Vipi, karibu tena kwenye mwendelezo wa hii ni Tech Mtaa na mimi ni Jonas Savimbi. Hali ya hewa ni shwari kabisa Dar es Salaam, mvua inanyesha baadhi ya maeneo, lakini pia kwa wale ambao tunakwenda sambamba mikoani ambao wamefanya kusubscribe kwenye channel yangu, asanteni sana kwa kuwa na mimi bumper to bumper. Na hii hapa ni sehemu nyingine, mwendelezo mwingine wa video za hacking. Asanteni kwa nyie ambao mnanitafuta, pia nisameheni kwa nyie ambao mnanitafuta kwa private namba yangu ambayo ipo kwenye video za nyuma kwa ajili ya kufanya biashara za application za betting na kwa ajili ya kwa haki application za betting. Baadhi yenu mmekuwa mnanita application na nimekuwa maybe sipatikani. Majukumu ambayo ninayo, nimetoa wasamba huwa napatikanaga kuanzia saa 12, saa 12 za jioni ndo muda ambao nakuwa online, 12 za jioni mpaka 12 alfajiri. Yaani muda huo ukinitafuta mimi nitakujibu. Naamini kuna wengine wanatafuta saa 9 za usiku na wajibu message zao. Kuna ambao kuna mtu alituma alicomment saa 9 na mimi nikajibu message zake. Asante kwa wewe ambaye nimewafanyia kazi zenu na kusupport kazi yangu. Mimi malipo yangu ni machache sana kwa wewe ambaye unakuja na application yako tu. Ni machache sana ambao wewe unakuja na application yako kwa ajili ya kukufanyia hacking, kwa kufanyia cracking. Kuna baadhi ya application mko mkiniletea zina mfumo wa patch. So mfumo wa patch kuna kitu kipi ambacho inabidi kiwepo. Hii ni moja ya mfumo wa patch ambazo sasa inabidi uwe nayo kwa sababu mafundisho ya baadaye itahitaji hichi kitu. Kwa mafundisho baadaye itahitaji hichi kitu. Kwa ni kitu ambacho inabidi uwe nacho, inaitwa inaitwa Tmax hiyo, Timax, inaitwa Timax. Kwa ni kitu ambacho inabidi uwe nacho. Lakini pia kama una application ambazo kama mimi ninazo, basi inabidi uwe nazo. Kuna wengine ambao nikiwatumia application kwa njia ya WhatsApp inagomba, basi nitumie link yako ya Telegram, nitakutumia Telegram. Lakini pia kuna video zangu ya nyuma, kuna video yangu ya tatu ya nyuma kutoka hii, kuna link ya Telegram ya channel, kwa utanitafuta huko kwa kawaida na mimi nitatumia hizo app. Baada nimetuma kule application baadhi kama MT Manager, VIP, Lucky Patcher na NP Manager. Lakini kama unahitaji hizi milestone, collect activities, anti split, unahitaji hizi app kwa au APK tool, tutafutane, na kama umeshindwa download tutafutane, mimi nitaweza kukutumia kwa bei nafuu tu, kidogo tu, kwa hela ya bando ambayo mimi inabidi nitumie bando langu kwa ajili ya kukutumia wewe. So leo tunaenda kuangalia applications zenye mfumo huu hapa. Inawezekana una application, kuna mtu anatumia application ya mfumo huu na anahitaji tuifanyie kazi application yenye mfumo huu hapa. So tunaenda kuifanya mfumo huu tufanyie kazi application zenye mfumo huo. So baada ya hapo kuna application baadhi ambazo nataka niwaonyeshe ambazo zimekuwa zina DX1 na zimekuwa na changamoto kidogo. Kuna application zina DX1 kwa kama hizi zimekuwa na DX1. Hizi application ambazo zina full hii ni application za kucrack. Hizi ni application za kucrack ndo zinatumia hii app ambayo nimewaonyesha. Hizi ni application za kucrack ambazo zinatumia ile application ambayo nimeonyesha zenye DX1. Hizi ndo application za kucrack ambazo zina DX1 nimewaonyesha. Kwa hiyo kuna mtu alitumia unique bet, kwa hizi ni hizo application ambazo nimeonyesha. Hii kama hii ina hizi ni DX1 hizi. Umeona DX4. Kwa hiyo ni application kama ina DX3. Kwa hizi ni application za kucrack, lakini inabidi upate pia upate VIP kwa ajili ya kufanyia kazi hizi baadhi ya application. So tunaenda kuangalia app hii na tunaenda kuijaribu kuicrack kwa kutumia Lucky Patcher. Kwa kama una Lucky Patcher yako, fungua Lucky Patcher yako. Lucky Patcher ni harmful, kwa inabidi ujue tu kuwa Lucky Patcher ni harmful, kwa inabidi ujue hii kuwa waga ni harmful. Kwa unaweza kawa nayo ikakwambia ni harmful au uninstall, au Na wewe ukaingia kwenye mkenge wako. So kwa utaibonyeza application, utatafuta application yako ilipo na utaibonyeza application yako ilipo. Baada ya kubonyeza application yako ilipo, itafunguka kitu kama hichi hapa. Kwa wewe utaenda kwenye kitu kimeandikwa menu of patches. Kwa utaenda kubonyeza menu of patches hapo. Naomba unapokuwa natoa video zangu, naomba uwe una mtu wa kuangalia videos mwanzo mpaka mwisho, ili na wewe pia kuelewa hichi ambacho nakifundisha, kwa sababu usipokuwa unaelewa ndio utakuja WhatsApp kuhitaji application ambayo nimeshaifanyia kazi na wewe utaihitaji. Sasa kulipo kuepukana na hizo gharama ambazo za kufanya wewe ulipie kwa kupata application ambayo tayari nimeshaifanyia kazi, angalikuwa unaweza ukaifanya, mimi video yake ipo na unaweza ukaifanya na kuitaka hiyo application, basi hizo gharama kunabidi uangalie videos kwa makini bila kurusha. Angalia video zangu kwa makini mpaka mwisho, kwa makini tu bila kuskip sehemu yoyote ile. Ndio maana naenda unaweza jamaa naenda slow sana. Kwa naenda slow kwa sababu ya watu wengine huwa wana vichwa vigumu sana kuelewa, kwa naenda slow sana kwa ajili ya watu wote tuelewe na tunufaike kwa hichi kitu ambacho tunacho. So baada ya hapa tutakwenda kwenye kitu kimeandikwa emulator, rebuild APK rebuild for an in-app and VR emulator. Kwa tutabonyeza hapo. Baada ya kubonyeza hapo, tutaweka tick kwenye eneo la kwanza hapa, tutaweka tick hapa, tutaweka tick hapa na tutaweka tick hapa. So tutaweka tick hapo kwanza, alafu baada ya kuweka tick hapo tutaendelea na kufanya patches, update patch if already patched in application. Kwa tutaweka na hapa tutaweka zote sehemu mbili, alafu tuta rebuild. Kwa hapo tuta rebuild. Hii sehemu hii ya kurebuild ni sehemu ambayo inafanya kama kwenye APK nini, APK Tool Manager, ambayo hapa na collect DX zote zile, compiling zote zinafanyika sehemu hii, zina resemble zile DX kuwa kwenye mfumo wa application moja. Ndio mfumo wa patching mzima unafanyika hapa. So utabidi usubiri kwa muda ambao upo, kwa muda ambao utakuwa ina delay kidogo, kwa inabidi usubiri kwa muda mfupi tu ili kumalizana na hii sehemu ambayo ipo. Kama ni mara ya kwanza kufungua channel yangu, fanya kusubscribe. Kama pia si mara ya kwanza, ni mtu ambaye anakuwa na mwendelezo lakini hajafanya subscription, fanya kusubscribe hapo, bonyeza the bell hapo pembeni ili uwe wa kwanza kupata video hizi. Lakini pia support yenu, naomba mshare video hizi kwa watu mbalimbali ili channel yangu izidi kukua. So hapa tuna hii kama unavyoona ni patching, kwa hiyo tunafanya patching kwenye DXs zile, baada ya kuresemble zile DX tunafanya patching kwenye DXs. Kwa hiyo inabidi tena usubiri kwa muda mfupi tu kwenye kumaliza patching, alafu baada ya hapo tunakwenda kwenye step ya mwisho. Kwa hiyo baada ya hii mfumo sehemu hii, kwa hiyo itakwenda kwenye sehemu ya mwisho. Kwa hiyo inabidi tusikizie zile DX zote zifanywe patching, alafu tunakwenda kwenye mfumo wa mwisho. Patching ya mfumo wa Lucky Patcher na patching ya Tmux ni tofauti, na ndio maana hizo application unaweza kufanyia, sio kila application unaweza kuitoa kwenye kuifanyia patch na Lucky Patcher alafu ikatoka. So ndio maana kuna application ambazo unaweza kuzifanya patch na Lucky Patcher alafu baadaye pia ukazipeleka kwenye MT Manager, lakini pia kuna baadhi ya application unaweza kuzifanyia kwenye APK Tool ukazipeleka kwenye MT Manager. Kuna baadhi ya application lazima remove sign signatures, kwa hiyo lazima utumie NP Manager alafu upeleke kwenye MT Manager. Kuna baadhi ya application lazima utumie APK Tool alafu upeleke kwenye MT Manager, lakini kuna baadhi ya application unaweza kuzi kill signature kwa kutumia tu MT Manager na ukamaliza kila kitu humo, kama baadhi ya application ambazo nimewaonyesha kwenye video za nyuma. So mimi nitakuwa nacheza posting zangu zitakuwa na deals na zile application ambazo baadhi nitakuwa mnanitumia, ila baadhi ni zile ambazo najua mimi ni nzuri kwa upande wangu pia. Nimesha zi experience kuwa hizi at least ni nzuri na zinafanya kazi, so nitakuwa ndo naweza kuwapatia hizo app, lakini hizi nyingine mtu akinipatia kazi nitazitengeneza video pia ili kwa ajili ya kushare kwa watu wote application ambayo pia mmoja wa members wetu wa Tech Mtaa amenipatia kwa ajili ya kufanyia kazi. So hapo yetu hapa ime tayari supported patch for in app and LVL emulation. Kwa imeandika emulation for VLVL in app purchases added. Kuna pattern 1, pattern 2. So sisi tutakwenda kwenye sehemu imeandikwa go to file. Kwa hiyo hapa tutakwenda kwenye eneo hili ya go to file. So utabonyeza go to file hapo, alafu utaenda kwenye install and uninstall. Utabonyeza install and uninstall. Baada ya hapa utabonyeza yes. Naamini yes unaifahamu wote. So application ya kwanza itaji uninstall, utafanya uninstallation, alafu nyingine itaji install moja kwa moja kama hivyo. Okay, tuna allow and tuna install. Oh, tunaifanyia installation hiyo application. So installation process is in progress. Tusubiri for a while and tuone maybe okay or no. So kama wewe umekimbizana na time, asante kwa kuwa na mimi mpaka this time, na tu launch application yetu. Let's see what if imekubali, na ikikataa, okay, tutakwenda kwenye kuitoa kwa njia ya MT Manager. So hizi ni daily, okay, let's see. Yes, hizi ni daily tip, okay. Tutabonyeza kwenye save purchase and restore. So itabonyezeka hivyo na itafunguka. Oh, hizi ni deal hapo, ona unamkeka hapo tu. Hizi ni free, hizi ni free tips, hizi ni free tips, hizi ni half time very high odds. Kwa tutabonyeza hicho, tubonyeze auto. Ukibonyeza pia auto haina baya, haina ubaya. Ukibonyeza auto pia haina mbaya, kwa haina ubaya wowote. So naona hii hazijawekewa chochote, kwa tutabonyeza pia hii pia tutaiwekea auto ili isilete shida. Yes, hii imewekwa, naona under over imewekwa. Kwa hii juu hizi hazijawekwa, ila under over hizo tips win hizi na hizi VIP for high hold kwa both team to score. Okay, kwa tuweke hapo pia, naona both team to score pia. Okay, hajaweka pia na zenyewe. Tuangalie hapo kwenye sure earning, tuangalie na sure tips for earning. Kwa sehemu ambayo walikuwa wameweka kwenye, tuna subscribe hapo, tunabonyeza okay, let's see. Kwa kama una application ya mfumo huo, mfumo wa subscription wa hivyo, kwa unaweza ukaitoa kwa Lucky Patcher vizuri tu na kisha okay. Inawezekana pia ni mtandao wangu unasumbua, wifi ambayo naitumia pia ikawa ipo chini, ndio maana kwa hii ukawa kwa mnaji kwa tayari mnaona kuna timu nyingine hizi tayari. Kwa kuna sehemu nyingine mtandao kwa vizuri zinatoka kama hizi, unaona kama huku za kwanza hizi zinatoka, lakini ni ile tu kuwa mtandao ni upo chini sana. Kwa ukiona kuwa hii hapa hii unavyoona kabisa ni inabidi ununue kwa mwezi ni kwa sisi tunabonyeza tu hapo save purchases in store, kwa tutabonyeza yes. Kisha bonyeza yes itafunguka. Sorry na kifaa changu. So kwa sababu na hali yangu ya kutokana na hali ya mtandao wangu, ndio maana naona video inarudi kwa muda mrefu sana, na ina upload inarudi kwa muda mrefu, lakini all in all hii application tayari imefunguka. Application za mfumo huu inakuwa tayari unaweza kuzitoa kwa mfumo tu wa Lucky Patcher. So hii ni tayari Imehakiwa na ipo tayari kwa matumizi ya VIP. Na wewe mtandao wako kama upo vizuri, mimi naona unaona kule kabisa ni juu kwenye ni bytes 2, kilobytes 2, kwa unatumia wifi ambayo ipo chini. Hizi ni old tips ambazo ni za zamani, michezo ambayo tayari ishachezwa. Okay, michezo ambayo tayari ishachezwa. So hizi ni odds tips ambazo tayari zishacheza tarehe 24 La Liga hiyo odds tips zao. Okay, ukiangalia pia inatoa kidogo, ipo vizuri kidogo, iko vizuri kidogo. Okay, oh, kidogo kama hii 3 point ngapi kwenye 3 point, hii ni VIP tips hapa, una 3 over 2 point ngapi tu kiwin. So kwenye VIP tips hapa kuna hizi hapa zimetoka, muone, yes, hizi zimetoka hizi. Sasa hivi naona amekubali hapa, hapo score tuone hapa ndo hajaweka hapa naona. So asante sana kwa wewe ambaye umesubscribe channel yangu, asante kwa wewe ambaye mpaka sasa hivi umekuwa na mimi Jonas Savimbi, niko na wewe na hii ni Tech Mtaa. Asante sana. Na hii application hii ni Samuel Bet. So hizi ni application ambazo mimi tayari. Kwa hii ni Samuel naweka kwenye tayari Samuel Football Tips. Kwa wewe ambaye ulinitumia application hii, basi utanitafuta mimi na nitaweza kutumia application yako. Asante sana kwa subscription, mpaka siku nyingine tena. Bye.